Ni wanafunzi wa chuo kikuu cha Maseno wakikabiliana na maafisa wa usalama wakiwarushia mawe nje ya chuo hicho baada ya kugoma. Usafiri wa barabara hii ya Kisumu-Busia ukitatizika baada ya wanafunzi kuziba barabara kwa kutumia tenki na kuwasha mbao. Kulingana na wanafunzi hao, walidhulumiwa na maafisa wa polisi katika maandamano ya Jumatatu kwa kile wanachodai kuwa kilisababisha kifo cha mmoja wao William Mayange ambaye alikuwa katika mwaka wake wa tatu.
I want to say this. What happened yesterday and what is happening in Maseno is uncalled for, uncalled. We cannot take it and we won't take it. Viva comrades, viva! Viva comrades, viva!
Inadaiwa kuwa wanafunzi hao waliwalemea maafisa wa polisi baada ya kuishiwa na vitoa machozi, huku wakilazimika kutumia risasi kuwatawanya wanafunzi hao Jumatatu, maafisa sita wa usalama wakidaiwa kujeruhiwa. Mayange alipigwa risasi kwenye shingo lake na kufariki alipofika katika hospitali ya Coptic.
We therefore wish to make Kenyans know that we have put together a team of security and legal experts to examine the conduct and orders given by the police commanders to the officers on the streets that led to the brutality meted out yesterday.
Ya William Mayange, third year student at Maseno University, was among those who were failed yesterday for no reasons at all, in cold blood. The excuse police wanapeana ni kwamba sijui alikuwa anataka kuvamia supermarket Maseno. This sounds familiar and unacceptable. Kama vile alivyosema ndugu Raila, stories kama hizi ni za miaka ya kale. We don't expect these stories under modern constitution 2010.
Haya yanajiri wakati tayari mrengo wa upinzani Azimio Oka umetangaza kuwasilisha malalamishi yake kwa mamlaka ya kutathmini utendakazi wa maafisa wa polisi nchini IPOA na tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini.
What we have decided to do as a coalition is to identify individual police officers who must then bear responsibility for their acts and omissions yesterday. The first one is the OCS for KICC, who was the one ordering his subordinates to tear gas us without any justification. The second one is the police officer who has now become infamous on social media, who was captured aiming live rounds at us on Wabera Street. We have identified him as an officer attached to the DCI in Kilimani. We will also be presenting complaints about those two officers to the IPOA.
We decry the silence of the International Police Oversight Authority, sorry, Independent Police Oversight Authority, IPOA, and the Kenya National Commission on Human Rights on brutal Ruto's misuse of the police. We are going for individual responsibility and culpability against officers who acted against the Constitution.
Kinara wa Azimio Raila Odinga akitishia kumshtaki mkuu wa polisi wa kaunti ya Nairobi Adamson Bungei kwa kutoa amri ya maafisa wa polisi kutumia vibaya mamlaka yao dhidi ya waandamanaji Jumatatu.
So far, we have a case to file individual charges against Mr. Adamson Bungei, the Nairobi Police Chief. We'll press these charges locally and internationally. We'll make Mr. Bungei and his enablers understand that the days when regimes could brutalize and butcher citizens with impunity are long gone.
Mwanafunzi mwingine mwenye umri wa miaka 22 wa chuo kikuu cha Maseno anauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Oginga Odinga, huku madaktari wakidokeza kuwa anatarajiwa kufanyiwa upasuaji kubaini iwapo risasi imesalia mwilini kufuatia maandamano ya Jumatatu. Davis Mberia, Runinga ya Ebru.